Maelekezo yangu, la kwanza, wakurugenzi mlioko hapa chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na mitaa katika mkoa wote wa Dar es Salaam, zoezi lilipofanyika limeacha uchafu. Naelekeza wiki hii moja ni maalum kusafisha maeneo yote waliohama wamachinga, yote yote kote walikohama wamachinga, maeneo hayo sasa yasafishwe, kwa sababu vibanda vimeshatoka, lakini unaona kabisa hapa kulikuwa na kibanda, bado kuna mbao mbao, kuna ule ni uchafu. Agizo la pili, kila mtendaji wa mtaa, wenye vitu wa mtaa nishaongea nao Kigamboni, walikutana na mtendaji wa kata, mulinde maeneo yenu. Hakuna kibanda kita exist kwenye vacuum, kwenye mtaa, kwenye kata. Wewe ndo kipimo chako, nani kaweka kibanda? Kikiwekwa kibanda, kwanza najua huu utaratibu umeenda kuondosha baadhi ya riziki za watu. Najua hilo. Wale hawakuwa wanajiweka tu pale. Kuna mahali mtu unaambiwa mimi ndo nagawa. Mtu hata hana hati wala nini, anasema utakaa eneo hili. Na wanavijua vibanda vyote. Na wanajua kwamba alikuwa anapokea hela kwa wale ambao sio waaminifu. Sasa kipimo kwenu watendaji, kwenye mtaa wako tukikuta kibanda, wewe ni mhusika, kwa sababu amewekaje kibanda kwenye eneo hilo ambao tumeshasema wahame? Yaani leo kwa mfano IFMCB pale kuna mtendaji wa mtaa, kuna mtendaji wa kata, nani anaweka kibanda tena? Maana yake umemruhusu. Kwa hiyo moja ya majukumu yako ya kila siku katika mtaa wako ni kutoa taarifa kwa wanao vizia vizia, hakuna hapa kuweka kibanda. Na ukiona kwamba huyo mtu ni mkorofi, toa taarifa kwa DC au kwa mamlaka iliyoko juu yako. Sitarajii maeneo ambayo wamachinga wamehama vizuri kukarudi tena polepole, na hii mpaka mimi naondoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Narudia, maeneo yaliyohamwa na wamachinga na mama ntilie na babalishe, sitotaka kuona tena wanarudi katika maeneo hayo. Agizo la tatu, kila taasisi ya umma, jengo la serikali, chuo, shule, sekondari, shirika lolote lilinde eneo lake. La nne ni kwa wafanyabiashara wenyewe, kwamba baada ya zoezi hili msirudi maeneo yote, msirudi. Nimeona wamejiongeza airport kule, unakuja mpaka Mfugale. Nimeona yani kwamba kulikuwa na vibanda, sasa wameamua kuwa na meza fupi na kuwawekea wateja wao, wanaendelea kupika. Ni sawa sawa tu unakuwa na kibanda. Haya ni maeneo ya road reserve. Halafu nawaambia msirudi kwa sababu sheria zipo. Sema hii serikali inawapenda. Hivi unajua kwamba ukimzuia mtu mwenda kwa miguu asipite, umepanga biashara au kafanya biashara kwenye road reserve, faini yake ni shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi mwaka mmoja. Hii hapa sheria namba 13 ya barabara ya mwaka 2007 na kanuni zake za 2009 na 2016. Kifungu cha 50 Kifungu kidogo cha kwanza kinasema in any manner prevent any person or vehicle for passing along any public road. H, obstruct free passage on a public road by exposing goods. Ya nani inasema obstruct safe passage, kwa maana unajicommit an offense na utakuwa umetenda kosa na faini yake ni shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi mwaka. Serikali ina huruma sana, ndio maana tukasema tutawafunga watu wengi. Twendeni na elimu waelewe. Kwa hiyo nyie wote kuanzia huko airport sasa mmebuni biashara kwamba bwana, sisi hapa tulikuwa na vibanda, sasa hivi tunaweka mitumba tu, anaweka kamba hivi. Kwa hiyo vile vile tunatoka hivi unakuta mitumba barabarani hivi wanauza, mwingine mama ntilie kwenye road reserve. Ndo nimesema yote hiyo ni kufanya biashara katika maeneo yaliyo